Siku ya kuzaliwa Nelson Mandela kutimiza miaka 100 imeadhimishwa katika mtaa huu wa Buguruni Mivinjeni, kata ya Buguruni, manispaa ya Ilala, katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Na kilichofanyika hapa ni kuwa wenzetu wa UN pamoja na balozi mbalimbali wameamua kuja hapa kwa ajili ya kuja kuifanya hii siku ya kuadhimisha ifanyike kwenye eneo hili. Hapa ni shule ya viziwi, watoto wenye ulemavu wa kusikia wameweza kutoa vitu vingi tu kwa ajili ya kuhudumia hawa watoto. Tumeweza kufanya usafi, tumetumia dakika 67 za Nelson Mandela za kufanya usafi mfululizo pamoja na mabalozi wote wa nchi za Afrika ambao mmewaona hapa.
Tunafurahi leo kuweza kupata nafasi adhimu ya kuweza kushiriki katika kumwadhimisha miaka 100 ya Nelson Mandela. Ni kiongozi ambaye katika vizazi vyetu, katika taasisi mbalimbali inakuwa ni kama mfano. Kiongozi ambaye alikuwa anaweza kujitolea kwa maslahi ya wananchi, anaweza kujitolea kwa maslahi ya watu wake ambao anawaongoza. Lakini tofauti na vizazi vya sasa ambavyo viongozi wengi huwa wanajali maslahi na kutokujali ni watu gani ambao wanawaongoza. Kwa hiyo ni moja ya mfano ambao kwetu sisi vijana na viongozi ambao tunaongoza taasisi ndogo ndogo kuweza kuiga ni kitu gani ambacho walikuwa wanafanya Nelson Mandela.
Labda kuna watu wengi bado wanafikiria kwamba hakuna suluhu. Kumbe kwenye hii shule kuna suluhu, wanaweza wakasoma, wanaweza wakapata elimu, na ni kitu ambacho Nelson Mandela alikuwa pia anakienzi kwamba watoto wapewe elimu, watoto wapewe malezi, watoto wapewe fursa sawa. Na tunafurahi kwamba kwenye hii shule watoto ambao wana ulemavu wa kusikia wanapokelewa na wanapewa huduma, walau wanapewa hearing aids, wanaweza wakasikiliza kwa ubora zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Kwa hiyo watu ambao wana watoto walemavu nyumbani wasiwafiche, tunawakaribisha waje pia washirikiane na shule hii kwa ajili ya kupata msaada zaidi kwa ajili ya watoto wao.
Ninaamini kabisa kwamba hii siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 7 itakuwa ni siku mojawapo ambayo itakuwa inatoa elimu kwa watu wote ambao hawakumkuta Mheshimiwa Nelson Mandela.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.